Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwamba leo nawaletea faida tatu zilizomo ndani ya Suratul Fatiha. Sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametujalia tuna bahati kubwa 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 sana kututeremshia kitabu hiki kitukufu cha Qur'ani, ambaye ndani yake kuna siri nyingi sana katika hii Qur'ani, ambayo watu wengi mara nyingi watu tunaisoma tu, tunapita tu kwa ajili ya swala au kusoma kupata thawabu, tunafanya hivyo, lakini watu angalii zile asrari, siri zilizomo katika sura hizo. Sasa leo walillahi alhamdu, nitegee masikio yako ili uweze kusikiliza faida tatu zilizomo katika Suratu Al-Fatiha. Tatu. Ndugu yangu, kama utasikiza faida hizi tatu, wallahi lazimu utafaidika sana. Utafaidika sana. Na hizi tatu si kana kwamba hizi peke yake ndo zilizomo katika Suratul Fatiha, hapana. Nimekuteulia hizi tatu tu, lakini kuna faida nyingi sana za mtu mwenye kudumu na kuisoma Suratu Al-Fatiha. Na hapa niweke wazi, maana kuna mtu mwingine ukimwambia Suratul Fatiha mwingine hajui ni ipi. Ukisikia Suratul Fatiha maana yake ni Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Malik, ndio Suratul Fatiha. Maana sije mtu akahangaika hapa kwamba hii ndio sura gani, ndio sura gani? Hapana. Suratul Fatiha maana yake ni alhamdu. Ndio leo tunakwenda kuielezea hizi faida takriban tatu, zishike zikamate, ili unufaike nazo na wewe miongoni mwa watu ambao wenye kupata faida kama hizi za Suratu Al-Fatiha. Ndugu yangu katika imani, chukua peni yako sasa na karatasi, tuingie darasani, twende tukazipate hizi faida takriban tatu. Na kwa nini nakwambia chukua peni na karatasi? Sababu yake ni moja. Utakapokuwa unaandika, hii ni kumbukumbu yako unabaki nayo. Lakini moja, pili, huenda sikusaidie wewe ikamsaidia mtu mwingine. Yaani ukajifunza alafu yakamfika mtu majambo kama haya, ukaweza kumsaidia mtu mwingine, au ukafanya baadaye kwa wakati wako, ukakaka kumbuka akasema hapana, acha nifanye hii, na ukafanya na ukaona manufaa na faida yake. Kwa ninaposema chukua peni na karatasi, ina maana kuna faida kubwa sana unakwenda wewe kuipata, ambayo kwa macho ya kawaida hivi huwezi kuiona kwa sasa hivi. Kwa chukua peni yako na karatasi, twende tukaziangalie kwa haraka haraka hizi faida takriban tatu ambazo uweze kuzipata siku ya leo inshallah, uweze kunufaika nazo kwa namna moja ama nyingine. Tunakwenda kwenye faida ya kwanza. Tunakwenda katika faida namba 1 kabisa ya Suratul Fatiha. Tunakwenda katika faida ya kwanza kabisa kwa mwenye kusoma Suratul Fatiha. Hii kwanza inaweza ikamtibia mgonjwa. Inaweza ikamtibia mgonjwa. Na hapa tuelewane, kuna maradhi kwenye vipimo vya kisasa hayaonekani. Kuna maradhi ambayo yanaonekana, lakini wataalam madaktari wamesema haya hayana tiba, haya hayana tiba. Yako maradhi watu wanaugua maradhi hayo wanaambiwa haya hayana tiba. Mtu akishawapata basi asubiri yeye, asubiri kufa tu. Sasa haya ambayo wanasema hayana tiba haya, leo nenda katumie kusoma Suratul Fatiha. Una mgonjwa wako ana maradhi ya muda mrefu, mgonjwa wako ana hali mbaya, na mmesumbuka katika hospitali mbalimbali, mmekwenda huku na huku, vipimo mmependa, lakini bado maradhi yamekuwa katika mwili wake. Nisikilize sana ndugu yangu ambaye mwenye maradhi, au wewe una jamaa yako ambaye anasumbuliwa na maradhi, isikilize vizuri, alafu ikamate, nenda kaifanye kuanzia leo hii Suratul Fatiha. Na hapa nitakupa kisa ambacho kimesimuliwa na Imam Bukhari na Muslim. Kuna mabwana walikwenda katika mji fulani, walikuwa wanasafiri wakapita katika mji fulani. Wale mabwana katika safari yao wakaomba kama kitu kama hifadhi katika ule mji, lakini wakakataliwa. Kila msaada ambao waliutaka katika ule mji wakakataliwa. Wale mabwana kabla hawajatoka katika ule mji, ikatokea bahati mbaya, yule kiongozi wa ule mji, yule mfalme mtawala ule mji akaumwa na nge. Na kuna riwaya anasema aliumwa na nyoka, kati ya nge ama nyoka. Kwa hiyo sumu ikawa inamuumiza yule bwana, hali yake ikawa ni mbaya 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 sana. Wakahangaika wale matabibu wa pale kumtibia yule bwana, ikashindikana.
Ndio wakawaendea mabwana kuwaomba kama wanafahamu dawa kuweza kumsaidia yule bwana. Na mabwana akaona kwa vile tumefika hapa, wametufanyia hawa uhuni, tumeomba hiki wametunyima, basi na sisi tuna uwezo wa kumsaidia huyu, lakini sio bure, tunamsaidia kwa ujira. Kweli jamaa walikubali wale mabwana, ndugu zangu, walikwenda wakamsomea Suratul Fatiha. Narudia, walimsomea Suratul Fatiha. Kwa nini wewe unasoma mtu haimsaidii? Kwa nini wewe unasoma kama dua alafu haikusaidii? Tunakosa vitu hivi vitatu, tunavikosa katika hizi dua zetu. Cha kwanza tunakosa ikhlas, hatuna katika dua, na dua kama aina ikhlas Mwenyezi Mungu hawezi kukubali dua kama hiyo. Cha pili tunakosa yakini katika dua zetu. Mtume anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil hijaba, muombeni Allah aliyakuwa mnaamini kwamba Allah atajibu. Hii tunalikosa. Lakini la tatu tunalikosa hudhurul qalbi, kuhudhurisha moyo pale kipindi wewe unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mioyo yetu inakuwa imeghafilika, haipo kabisa katika dua. Ukiyakosa mambo haya matatu, wallahi alazim, dua zako siku zote utaomba lakini hazitajibiwa ukiyakosa mambo takriban matatu. Lakini ukiwa nayo haya matatu wakati wa dua, dua yako lazima itajibiwa. Jamaa wakamsomea Suratul Fatiha, yule bwana akapona. Baada ya kupona wakapewa mbuzi 100 ama kondoo 100. Wale walipotoka pale break wakafika kwa Mtume Muhammad, wakamsimulia bwana Mtume, ilikuwa hivi tukafanya hivi. Mtume akafurahi, akamwambia mmemfanyia uganga au tiba ya haki kabisa. Na katika ile sehemu ya kondoo wale au mbuzi, naye Mtume akachukua, kuonyesha wazi walichokifanya ni sahihi na walichochukua kilikuwa ni sahihi. Walimsomea nini? Suratul Fatiha. Na wewe sasa una mgonjwa wako ameshindikana sehemu zote, basi mkamate kichwa, msomee kwa kila siku Suratul Fatiha mara 71. Mfanyie walau kwa muda wa siku 7 mfululizo. Unaweza ukamsomea kwa kumshika kichwa kumsomea, na nyingine somea katika maji, afu yale maji yawe yanakunywa kila siku, unayasomea Suratul Fatiha. Na wakati unasoma basi hakikisha pumzi yako inaangukia mle katika yale maji. Lakini usome ukiwa na mambo haya matatu, ukiwa na ikhlasi, ukiwa na yaqini, na ukiwa na hudhuri alqalbi katika dua yako inayosoma. Wallahi maradhi hayo atapona, maradhi hayo atapona. Mimi binafsi yangu nilishawahi kumfanyia mtu katika mji wa Tanga, maeneo Muheza. Nimemkuta kuna mzee mmoja anasumbuliwa sana maradhi ya muda mrefu sana, na amekwenda hospitali mpaka wakasema bwana maradhi na kwa mtu mzima, uzee na nini kitu gani. Kumbe yule mzee alikuwa amefanyiwa sihiri bwana, ilikuwa mguu hawezi kutembea, anapiga masindano, anafanya nini. Wallahi lazim, ndugu yangu, huwezi amini, nilimshika mguu wake nikamsomea Suratul Fatiha mara 71. Nilimfanyia kwa muda wa siku 2. Yule mzee kapona, shekhe, akatembea vizuri mguu wake shekhe. Hudhurul qalbi katika dua. Kwa siri ya kwanza, Suratul Fatiha unaweza ukamsomea mgonjwa wa aina yoyote na maradhi yake hayo atapona. Hii ni siri ya kwanza. Siri ya pili, Suratul Fatiha unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuomba riziki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa nisikize kwa makini sasa. Huisomi yote ile mpaka mwisho. Huifanyi yote ile mpaka mwisho, hapana. Utakachofanya kwanza, unaanza kuisoma Suratul Fatiha yenyewe. Utaisoma mpaka mwisho pale, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina, mpaka mwisho wa sura. Ukimaliza mwisho wa sura utarudia tena mara ya pili. Hii mara ya pili ukirudia, ukifika hapa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ukifika hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, utaomba dua hii, utasema la ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid Allahumma innaka antal ghaniyyu wa nahnu fuqara ilaika. Narudia tena, unasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Unaacha hapo, unasema la ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid Allahumma innaka antal ghaniyyu wa nahnu fuqara ilaika. Umeona hapo, namuomba Mwenyezi Mungu swala zima la riziki. Hali yako imekuwa ngumu, maisha magumu, na wallahi kwa maelezo ya Mtume Muhammad, haombi mtu dua hii, aombi mtu kwa hivi mtindo atakayeomba alafu Mwenyezi Mungu akamnyima, isipokuwa labda wakati anaomba ilikuwa mwenyewe moyo wake haupo, wakati anaomba labda ikhlasi haipo, wakati anaomba labda akuhudhurisha katika moyo wake na yakini yake ilikuondoka katika dua yake. Narudia tena, yule ambaye anayeomba riziki, lakini hii Utaifanya baada ya salati subhi. Baada ya salati subhi tukimaliza ndio utasoma hii, na hii utafanya mara saba. Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ukifika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in unasema la ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid, Allahumma innaka antal ghaniyyu wa nahnu fuqara'u ilaika. Unaishia hapo. Utafanya hivi kwa mara saba. Hii ni faida ya pili inayopatikana katika Suratul Fatiha, katika swala zima la kuomba riziki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nairudia tena kwa mara pili. Wewe ambaye mwenye shida ya riziki, tumeona mara ya kwanza katika swala zima la mgonjwa jinsi gani unamsomea. Kwenye riziki sasa utaisoma hii mara saba, lakini ukisoma ukifika hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in utaacha, utasema la ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid, Allahumma innaka antal ghaniyyu wa nahnu fuqara'u ilaika. Utaishia hapo. Na kama utakuwa mjuzi zaidi, ukifika hapo utasema ya rabbi kfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Ukimalizia hapo ndio utakwenda kumaliza suratu ya Al-Fatiha. Faida ya tatu na ya mwisho, faida ya tatu na ya mwisho hii unaweza ukatumia kumnyongesha adui yako, kumfanya awe dhalili adui yako. Tunaishi na watu mitaani, hatupendani shekhe. Kuna mtu leo alikuwa umenunua gari anachukia. Kuna mtu hapendi kabisa kuona maendeleo yako. Yaani kuna mtu ana chuki mwingine za wazi wazi. Sasa unataka kumfanya adui yako awe mnyonge, awe dhalili, asiwe na nguvu kwako. Utaisoma Suratul Fatiha mara saba. Lakini kila ukifika katika hii aya inayosema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, utasoma dua hii, utasema ya Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Utalisema neno hili mara saba. Narudia tena, utaisoma Suratul Fatiha ile yote mpaka mwisho, alafu utarudia mara pili. Ile mara pili ukifika hapa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, utarudia utasema ya Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Utaifanya hivyo mara saba. Wallahi adui yako, wallahi anayekufanyia dhiki, wallahi anayekunyima raha, yule ambaye anakupa wasiwasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kumdhalilisha, anakwenda kumfanya kuwa mnyonge kwako, anakwenda kusalenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua hii alikuwa akifanya hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya vita ambavyo amesimulia maswahaba zake, alikuwa akifanya kwa mtindo huo. Kwa hiyo faida ya tatu, unaweza ukaitumia Suratul Fatiha kwa ajili ya kumnyongesha, kwa ajili ya kumdidimiza, kwa ajili ya kumdhalilisha yule ambaye anayekufanyia uadui. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.